Familia moja katika mtaa wa Umoja One inatafuta usaidizi kutoka kwa wahisani ili kuisaidia kulipa gharama ya hospitali ya mama yao anayeugua na anahitaji usaidizi wa mara kwa mara wa kimatibabu. Pamela Nyangasi Ahore alipooza upande wa kushoto wa mwili wake na kulazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa wiki 3. Hata hivyo, baada ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini, aliacha bili kubwa ambayo bado hajailipa kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Kutana na Pamela Ahoro ambao madaktari wanasema amepooza upande wa kushoto wa mwili wake ingawa anaendelea kupata nafuu.
Ndio nikuja kukuwa mgonjwa, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 2 hivi. Nilisikia kama nikitembea nikaanza kusikia kama kizunguzungu. Nikasikia miguu imekuwa mzito, nikashindwa nini inaendelea. Sasa nikiwa hosi tu hapo, mimi niko tu mgonjwa, nimelala tu, hata siwezi kwenda choo, siwezi kufanya nini. Nilikuwa na niko tu mimi niko tu sijielewi. Hata nilala kama siku 3 kama sijaamuka.
Kulingana na mumewe Laban Maina, waliacha bili kubwa ya matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Actually nilikuja nikana manage nikapata kwa hii koti ya Nyagus walituchangia ngiri 8 through the WhatsApp. Hiyo ngiri 8 nikaongezea ongezea ikafika ngiri 15, ngiri 15,200 ambayo tulilipa kwa Kenyatta National Hospital.
Mbali na bili hiyo, familia hiyo pia imekosa pesa za kushughulikia mahitaji ya kibinafsi.
Ile kitu ningeomba Kenya aweze kumsaidia na Mungu awaguze roho ni kuwa hata pesa ya dawa kupatikana ni ngumu, juu ni pesa mingi sana kwa hii dawa. Kama angeweza kunisaidia, Mungu awabariki aweze kunichangia.
Ningeomba nikipata hiyo usaidizi naweza nini, wanaweza nisaidia nikahamia kama ni kwangu pahali niko naye space huko Gatia. Hata kama nitajengewa kanyumba ya mabati niondokee hii mambo ya rent.
Wahisani wanaweza kutoa michango yao kupitia M-Pesa Paybill nambari 626068, akaunti Pamela Nyangasi Ahore, au kupitia benki ya Equity, jina la akaunti Laban Maina, akaunti nambari 0950193416882.